Kisa cha hivi punde ni vuta nivute kwenye hafla moja ya matanga eneo la Tuuti zilizosababishwa baina ya wawakilishi wadi na maafisa wa serikali ya kaunti ya Bungoma. Hata hivyo, viongozi wa makanisa katika kaunti hii wamejitokeza na kukashifu vitendo hivyo, wakiwataka viongozi hao kuweka kikao na kutatua migogoro iliyopo.
Na kama kanisa tuliwaza ya kwamba katika matanga tunafanya kazi pamoja na serikali, na hiyo ndio nafasi tunawapatia waweze kuzungumza na wananchi wao na wapate kuelewa ya kwamba matanga ni ya kanisa, ni ya kanisa ndiye inayoongoza. Na kwa hivyo tunawasihi ya kwamba hapo sio mahali pa kulumbana, hapo sio mahali pa kukombana, hapo sio mahali pa kuonyesha ukuu wako, lakini hapo ni mahali tunanyenyekea kwa sababu tunaona ya kwamba maisha haya tutatoka. Number one. Number two, tuelewe ya kwamba wale watu ambao wamefiwa wanataka neno la faraja. Wanataka neno la faraja. Sio tuchukue nafasi hiyo kwa sababu pengine tumetoa fedha kidogo, alafu nasimama kwa hiyo fedha na wanaanza kuongea vibaya. Number two, tuelewe ya kwamba kila mmoja anapoaga ama watu wake wanapoaga, kuna marafiki wa pande zote mbili. Iwe unatoka katika mrengo huu au mrengo huu, marafiki wote ni wawili. Na kwa hivyo tunapokutana mahali hapo, kila mmoja ako na haki. Kama ni kuuliza swali lolote liwe nje, kwa sababu kila mmoja amekuja kuleta faraja na ana haki ya kukuja matanga hayo ambaye hatakani kusuluhiwa. Na kwa hivyo tunawaomba ya kwamba tunapoingia ya kwamba tusiwe na mapishano na kupigana. Na pia tunawaomba vijana wetu, msitumiwe, msitumiwe. Nyinyi hamuoni ya kwamba wao wenyewe wakipigana wao kwa wenyewe ngumi kwa ngumi, lakini nyinyi ndio mnaanza kupigana na wao wanaangalia wanaenda. Unajua katika siasa hakuna chuki ya milele, na katika siasa hakuna urafiki wa milele. Na kwa hivyo kwa nini uumise mwenzako bure tu badala ya kukulia mahali hapo na kuona ya kwamba tunaleta faraja mahali hapo?
Wakizungumza katika kanisa la Gospel Echoes Kanduyi, wamewataka wanasiasa kuheshimu hafla za matanga ili kuepukana na aibu zinazosababishwa na vita hivyo.
Mimi kama askofu kwa niaba ya maaskofu na wachungaji wa kaunti la Bungoma nataka kuwashauri viongozi wetu kwamba mahali pa kuabudu ni mahali pa heshima, ni mahali panastahili kila mmoja anapoenda mahali pale anyenyekee. Si mahali pa siasa wala si mahali pa kulumbana. Kwa hivyo kama mtumishi wa Mungu ninawasihi kwamba tunapoenda mahali pa kuabudu, tuende tupokee neno la Mungu, neno la kutuelekeza jinsi tunaweza kuongoza watu wetu.
Vita baina ya wawakilishi wadi na gavana Wangamati vilianza tu punde tu baada ya mrengo unaoongozwa na kiongozi wa wengi Joseph Nyongesa kuanza ukusanyaji wa sahihi kumng'atua gavana huyo kufuatia matumizi mabovu ya pesa za umma.
Casual workers wako na shida, wanafanya kazi yao mchana na usiku, lakini mwishowe hawapati mshahara kwa sababu ya county assembly. Tunaomba spika na viongozi wakaweze kukubaliana na wakaweze kupitiza vitu viende kwa senator, vikaweze kwa senate wakaweze kusign, alafu pesa ziwachiliwe.
Nerus Akatsa, HLC TV.